Habari za jioni waandishi wa habari.
Nzuri.
Na wasalimu kwa jina la Tanzania.
Kazi
Naitwa Jafari Ali Mlete, mzee wa Simba na miaka 64. Kadi yangu 00114 ya zamani kabisa. Sisi leo hatuna malalamiko wazee, na wala hatuna shida kumlaumu mtu, ila leo sisi tuna ujumbe rasmi tunataka kuufikisha kwenu ili muweze kuufikisha sehemu inapostahili, kwa sababu tukikaa kimya basi hizi haki nyingi za watu zitapotea. Sawa sawa. Mpira wa Tanzania umevamiwa na watu waliovamia mpira wa Tanzania wanataka kuharibu katika image moja mbaya sana. Timu ya Simba ina brand kubwa. Timu ya Simba inakusanya katika raia milioni 60 unaweza kukuta wanachama ni milioni 20 au pamoja na mashabiki wao. Hawa ndio wanaotengeneza amani ya nchi hii. Mpira ni starehe, lakini ni starehe ya karaha. Inagharimu mali, inagharimu maisha. Mchezo wa klabu ya Simba na Yanga katika dabi yao imemuondoa mtu mmoja wa Simba, amekufa jana, na wengineo hospitalini wamezidiwa. Haya kama wazee hatuwezi kuyaacha yaendelee tu hivi hivi, wakati tunajua kabisa kwamba tuna chanzo. Mwenzangu ameongelea vizuri chanzo cha kuharibu haya mambo, lakini mimi nataka kuongea jambo moja. Waamuzi hawa hawa ndio wanaopangwa. Utamkuta Risasi, utamkuta Arajiga, utamkuta bwana Kinoko, nani?
Kayoko.
Kanyoko.
Kayoko.
Kayoko.
Hata Kanyoko sawa.
Hawa ndio wanaochezesha mechi za Simba. Simba inapokuwa kwamba sasa lazima waondolewe au wapunguze pointi, basi atakuja Arajiga. Au Simba lazima mechi afanye vibaya, atakuja Kayoko. Au Simba lazima mechi apambane kwelikweli, atakuja Risasi. Na nyinyi waandishi mnaona kabisa katika tathmini nzima ya mpira unavyochezwa. Kwa nini tunasema kwamba waamuzi wanaleta matatizo? Tunaangalia kwamba kuna sheria 12 zinamuongoza mwanamuzi katika ground. 17. Mchezaji anapocheza faulo zaidi ya tatu, huyo anastahili onyo kali. Lakini kwa Bacca hawezi kuona hivyo wala kwa Mudathiri. Na ninatarajia kwamba wachezaji wengi wataenda kuchezea Yanga kwa sababu wako huru. Unamwona jana Chama anatabasamu, haguswi, hasukumwi, hapigwi kiatu. Unakuta kwamba mchezaji kama Banka anacheza rafu zaidi ya 7, 5, 4, Boka anacheza rafu 3, Mudathiri anaangusha mtu ndani ya box, refari haoni. Tena nakwambiaje, hiyo umejiregeza, tembea, inagharimu maisha ya watu. Nyinyi waandishi wengine wako Simba na wengine wako Yanga, lakini hawa wanapata waamuzi maagizo ya kutoka kwa nani? Sisi tumeanzia hapo kutafuta hili tatizo. Tatizo hili limeanzia kwa bwana Ally Kamwe, msemaji wa bwana Dar es Salaam Yanga ya Afrika. Huyu Ally Kamwe alisema hivi, wamepindua meza saa 9 usiku. Pale sisi ndo tukaanza kuangalia meza hii imepinduliwa vipi. Walikutana na mwamuzi, mawaziri 6, wakiambia kwamba Yanga ni timu ya serikali, ifanye kila linalowezekana Simba wapotee. Hii ilikuwa ni nguvu kubwa sana, na sisi tumeyachukulia haya kwa uzito mkubwa kulingana na yaliyofanyika. Penalti mbili uzaji, yani wachezaji ukishamgonga mara tatu hamna kadi, ukishanyima penalti unaondoa nje ya mchezo, hapo ushafungwa. Kwa hiyo sisi tumekuja kama wazee tunasema hivi, haya hatuwezi kuyavumilia. Kama alivyosema mwenzangu, ndani ya siku 7 hawa mawaziri wajitokeze na waombe radhi. Wana kazi nyingi sana kwa Watanzania. Isije ikawa baada ya kufanya kazi wa Tanzania basi wanakuwa wanakuja kwenye sehemu ambazo haiwahusu. Michezo wao wawe mashabiki. Sisi mbona tuna mawaziri wana michezo wengi. Tuna makamu, tuna mwenyekiti, tuna waziri mkuu Bwana Majaliwa. Yeye ni Simba, tena kapewa kadi yake na Bwana Dalali mwenyekiti. Tuna mtu mmoja waziri wa michezo. Yeye ni Simba, hakuna mtoto asiyemjua Bwana Duvalo. Wengi tu, spika ambaye ndo kakabata nchi. Kama makamu wa rais hayupo, kama rais hayupo, spika ndo president.
Lakini huwezi kumsikia kwamba anasema mimi bwana najisikia chango linaniuma, nyinyi muifunge, mkiwafunga hawa na wapige shilingi kadhaa. Hebu watuachie sisi tukae kwa amani. Mimi na miaka 64, zamani Simba akija kumfunga Yanga, watu wa Yanga wanakuja kunipa pole, bwana machungwa haya na kadhalika. Sisi tukampiga Yanga, tunamfuata bwana mmoja wa Yanga ambaye kama mzee Matunda kama nani, mzee pole, tunapa hivi. Mpira ni fair play, sio vita. Huku tunakokwenda sasa tunataka kuharibu amani ya nchi. Hivi Simba tunaweza kufanya promo kubwa tukajaza uwanja. Promo ile tugeuze tuseme hivi, sisi serikali haitutaki. Inakuwaje waandishi? Serikali haitutaki, tuko watu karibu ni milioni 20. Tuinuke tuseme hivi, serikali haitutaki, wakati sio jambo la kweli. Tunamheshimu sana mama yetu, rais wetu, mwenzetu, kwa sababu tunamheshimu yeye, anatuheshimu. Yeye ni rais wa kwanza kutoa goli la mama. Lile mpaka linaitwa goli la mama. Ukipiga goli zako 5 una milioni zako kadhaa. Ukipiga goli zako 2 una milioni kadhaa. Haya ndio kitu kinachoitwa mpira. Lakini haya yana chanzo chake. Waandishi wao mawaziri mpaka wanafikia kukamata mpira, pana chanzo chake. Chanzo hichi ni Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Wakati wa marehemu Magufuli, rais wetu, Mungu amrehemu, alimzuia bwana, wewe usicheze, usimiliki mpira. Lakini leo Mheshimiwa Mwigulu anaweza kuinunua timu. Timu ikaifunga timu yake. Maana wote tukubaliane, Mwigulu ni Yanga Afrika. Yupo kwenye bodi la wadhamini. Yanga EF kaifunga Yanga, kaja kuifunga Yanga tena mara pili. Nyinyi vijana wala hamshangai. Kwa nini timu inafungwa leo na leo ikanunuliwa? Nyinyi mshawahi kuona wapi ligi gani timu imefungwa leo na leo inanunuliwa na inaondolewa kwenye eneo lake ya kituo? Hiyo mshawahi kuona kweli? Kwa nini hamkemei hilo waandishi? Kwa hiyo tunaupeleka mpira sehemu mbaya. Mwigulu mwaka 2022 kwenda 23 amesajili timu yenye thamani ya bilioni 5 kwa mwaka, kuanzia school, yani ku transfer mpaka kulipa mishahara. Lakini mwaka huu Mwigulu amesajili timu yenye thamani ya bilioni 14. Waziri wa fedha, au hizi tozo zetu, kila siku tozo, kila siku tozo, kila siku tozo, hizi zinafanya kule. Tunamuomba mama hili alitupie macho kwa bidii, na tunahitaji majibu ya kutosha na ya maana kabla hatujaanza kuchukua maamuzi, kwa sababu mpira unagharimu. Hebu angalia tajiri kama Mo, hebu angalia matajiri wengine, au angalia kote duniani mpira watu wanapokuwa pale, mtu anamaliza, yani likipigwa goli mtu anasahau tajiri wake, anaruka tu namna hii. Kwa hiyo hiyo ndio furaha yetu. Sasa mtu anayetaka kutuharibia furaha, tutaanza kumharibia yeye furaha. Waandishi, hii ni utangulizi tu. Tutawaiteni hapa tena baada ya siku 7 kwamba tunataka hao mawaziri watokeze wanaotaka kuharibu nchi. Sivyo tutapiga mbiu nchi nzima. Kila refari tutampelekea sanda kuanzia kesho, kuanzia tarehe baada ya siku 7 tunampelekea sanda nyumbani kwake kwamba hii sanda tunakuletea. Ukaihujumu timu ya Simba kwa kupewa maagizo na watu, tunaanza na wewe. Na mwisho wote tukiamua namna gani tunafunga uwanja wa Taifa. Kwamba tutahamasishana kwamba tukionewa leo, Mukwala kapigwa kiatu, Mutale kapigwa kiatu, Ahua Ua kapigwa kiatu, bila refari kuchukua hatua zozote, patakuwa vita, mpira uendi. Tutang'oa viti tena, na huko hatutaki kufikia. Tunaombeni sana, tunamuomba Mama Samia tena, tunamuomba sana kwa sababu kila mtu anamuomba yeye. Tunawaona viongozi wa vyama vya siasa wote wanamuomba yeye. Mama, tunaomba amani, karibisha siasa inafanywa kama kawaida. Kwa hiyo na hii kwenye siasa yetu ya mpira tunaamini kabisa mama yetu Samia Hassan Suluhu, rais wetu mpendwa, anayejua mpira, ambaye anaizipeleka timu mpaka bure. Yanga kashapelekwa bure mara nyingi tu. Wanamuomba mama, tunaomba nauli, tunaomba ndege, kawapa. Kwa hiyo lazima tumheshimu na tumlinde, wasitokee watu wengine wakatuharibia. Kwa haya machache, mimi napenda kuongea jambo moja, ndugu zangu. Tusaidieni, tufikishieni salamu hizi kwa mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan, ili aliangalie hili swala, awajibishe kama alivyomwajibisha goli la mkono. Make mama alivyoona Nape anasema tutawagonga tena goli la mkono, kesho kazi hana. Na hawa mawaziri asimwangalie mtu kama ndugu yake, kama anachapa kazi vizuri, kama nini, kama mwenyewe anavyosemaga mama. Nitakwambia kwanza nipishe ili tuendelee vizuri kwa Tanzania. Vijana wengi mmesoma, mna sifa kushika waziri. Asanteni sana, nashukuru. Ndugu zangu, karibuni.